Mtazamaji, udugu wa taifa la Msumbiji pamoja na Tanzania ni udugu wa muda mrefu tangu utawala wa viongozi wa mataifa haya mawili, marehemu hayati Samora Machel pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na udugu huu umeendelea kustawi kutokana na ziara mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika mataifa haya kutoka Tanzania kwenda Msumbiji, lakini kutoka Msumbiji kuja nchini Tanzania. Na leo tarehe 8 mwezi Julai 2025, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Msumbiji Meja Jenerali Ezekiel Muianga amefanya ziara katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kubwa ni kuona yale ambayo yanafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia shirika lake SUMAJKT. Baada ya ugeni kuwasili, umepokelewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele, ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT. Meja Jenerali Muianga amesema lengo la ziara hii ni kujifunza, lakini pia kukuza ushirikiano baina ya Jeshi la Kujenga Taifa Msumbiji na Jeshi la Kujenga Taifa la Tanzania. Hayo yamejiri baada ya kutembelea viwanda vya SUMAJKT, kwanza kiwanda cha utengenezaji wa taa za barabarani za aina ya LED, lakini pia kiwanda cha viatu pamoja na kituo cha mafuta, vyote vilivyopo hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa.
O Ministério da Defesa Nacional de Moçambique atribuiu ao Serviço Cívico de Moçambique a missão de ser sustentável, que é ser capaz de produzir receitas.
Wizara ya Ulinzi ya Msumbiji imetoa majukumu kwa National Service ya Msumbiji ili iweze kujitegemea na kuweza kuzalisha mali na kupata faida kiujumla.
Atribuiu-nos a missão de sermos capazes de reforçar os serviços de apoio das Forças Armadas
Lakini pia mbali na hilo, National Service ya Msumbiji imepewa jukumu ya kutoa huduma kwa jeshi la Msumbiji
na área de alimentação,
katika upande wa chakula,
na área de infraestruturas, construção civil,
katika eneo la ujenzi wa miundombinu ya barabara
na área de prestação de serviços.
na pia katika area ya kutoa huduma za jamii.
E essas lições todas viemos ver aqui na prática.
Lakini hivi vyote hivyo tumekuja kujifunza hapa na tumeona katika uhalisia wake.
O que mais me impressiona é ver como produzir resultados visíveis com ações simples.
Ila kilichonifariji zaidi mbali na presentation, nimeona uhalisia wa kitu kinavyotengenezwa kabisa.
Então isso me dá a força de que o esforço que nós, os mais velhos, estamos a fazer para transmitir aos mais novos prestadores em Moçambique é um esforço que os nossos irmãos na Tanzânia já conseguiram ou estão a conseguir alcançar.
Lakini pia kupitia hayo najivunia kwamba sisi wazee na hao vijana ndio sisi tumeweza kuwafundisha, na kama Tanzania ilivyofundisha vijana wake, lakini na sisi Msumbiji tutafanya hivyo kuendeleza vijana ili waweze kuwa competent zaidi.
Então a missão que recebemos aqui foi de vir buscar essa experiência.
Ila kilichotuleta, tumetumwa kuja hapa kujifunza na kupeleka hiyo experience nchini kwetu.
Sir, these are some of the products that we produce here. Now may I walk you through the production process. This is applying the glue.
Ujio huu wa leo ni kuitikia mwaliko ule ambao nilimpa tangu mwezi Novemba mwaka 2023. Kwa kweli wamefurahia, tumeweza kuwapitisha kwenye baadhi ya miradi yetu na wanatamani kuendelea kujifunza. Kizuri zaidi ni kwamba amependekeza, na sisi ndio mapendekezo yetu vile vile, tuwe na maushirikiano ya uwili kati ya Jeshi la Kujenga Taifa la Msumbiji na Jeshi la Kujenga Taifa la Tanzania, kwamba tuendelee kushirikiana. Nimeshukuru sana na nimefurahi sana kupata ugeni huu ambao ulitokana na mwaliko ambao niliutoa mimi mwenyewe wakati nilipotembelea kule Maputo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao wenzetu katika mafunzo, lakini vile vile tutaendelea kuwapa uzoefu kwenye maeneo mbalimbali ambayo sisi tunayafanya hapa katika Jeshi la Kujenga Taifa.
Ziara hii itaendelea hapo kesho Julai 9, 2025, ambapo ugeni utatembelea viwanda vya SUMAJKT vilivyopo kikosi cha Mgulani JKT jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa katika kituo cha mafuta cha SUMAJKT, mimi naitwa Florian Rutahiwa. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye YouTube usiache kusubscribe, kulike, kushare na kutuachia ujumbe wako, sisi tutaupitia na kufanyia kazi. Asante, uwe na wakati mwema. Upande wa picha anaitwa Sergeant Paul Misana.